Basi bwana, unaambiwa hapa ndani leo tunafurahi, tuna enjoy, tunakula, tunakunywa kwa sababu tumekuja kwenye birthday, tumekuja kufurahi, tumekuja kuenjoy pamoja. Kwenye jambo la Nandy unaambiwa kama Pili hajafika lazima utajiuliza, hawa wako sawa kweli hawa? Basi ukimwona unaambiwa mambo yako vizuri sana. Mambo.
Kwa nini mbona mna creme mambo jamani?
Ah, tukremu ndio iko hivyo.
Kuna shughuli nyingine za Nandy nitakuwa sipo, haimaanishi kwamba tumegombana.
Labda wewe haupo Tanzania, tunaangalia location Insta inasoma wapi?
Naweza nikawa hapa, mbona wakati anaolewa mimi sikuenda kanisani?
So kwa una nani?
Mimba siku hiyo iliniambia nikae nyumbani nile maembe na asali.
Hivi kwa nini mnaitana mkwe mkwe? Nimeona komenti zenu.
Sasa ndugu yangu, unajua mtoto wake wa kike, mimi wa kwangu wa kiume. Kwa hiyo tunaweza tuka profess hapa tukaoa.
Ndio.
Japokuwa wazazi wale ni wabahili. Mwanangu atapata shida sana.
Kwa nini wabaili?
Nandy mbahili. Yule baba naye Mchaga. Mwanangu hapana.
Chaga plus pale.
Wacha tuitane tu mkwe mkwe hapa, lakini mwanangu naweza nikamtorosha. Hizi akaoa ile familia. Tutakuwa tuna vikao kila siku.
Inawezekana ndio maana walikuwa wamependana watoto kipindi cha mimba mlikuwa mko pamoja.
Zilipendana.
Kwa hichi ambacho amekifanya mkwe wako kumfanyia mumewe, eh? Pili, tutarajie naye labda kitu gani cha tofauti mume wako unaweza ukamfanyia?
Ndugu yangu, kwanza ngoja nianze kwa kusema kwamba anani inspire. Unaweza ukakuta akiongea na bwana wake mpaka mimi najiuliza hivi mimi ni mwanamke kweli? Mbona naongea na huyu baba wa watu, naongea kama msela wangu? Kwa hiyo kwa kweli mimi natamani na mimi niwe namfanyia mpenzi wangu hivyo. Sema sasa ni ngumu kidogo.
Kwa nini? Lugha gonga.
Achana na lugha gonga, na sisi tunaziweza zekam zegoze hiya hiya hiyo tunaweza. Pia saa nyingine sura, unajua lazima uwe na mtu mwenye sura ya kuleta public. Sijui umemfahamu?
Ndio.
Shekhe, kitu changu nikikitoa hapa tunaweza tukatafutana. Kwa hiyo naomba tu tuachane nayo, sio kila kitu tufanye.
Kwa hiyo hapo stiki hata kwenye birthday yake.
Yani wewe. Sio lazima. Vitu vingine acha tuvipite. Watu ambao tuna wapenzi ambao wana sura zao ambazo tunazijua kama ngozi ya uji, tuwaachie wengine waposti.
Sasa Bili umeng'ang'ania nini? Mtu ana sura kama ngozi ya uji. Unataka nini kwa huyo mtu?
Mimi nimempenda shekhe. Nimempenda.
Una kingine, sio hicho hicho.
Nimempenda na ndo kama hivyo tuna mtoto na tutaendelea, tunataka tuzae watoto wetu 7. Tuko safi. Yeah.
Ila unatokaga naye hata out.
Ila naweza nikatangulia huyu akatangulia, inategemea.
Kwa hiyo sura yake tunaweza tukiunganisha pamoja tunaita sura yake ipoje?
Yaani achana na hiyo sura ita mkiki.
Sio personal.
Yaani inaitwa Crofest. Crofest face.
Labda kama ni mnyama tunaweza kumfananisha na mnyama gani?
Nikimtaja hapa tunaweza ili tukio tukaliachana nalo, achana nalo.
Tutajie tu ili tuende.
Achana nalo. Kuna mtu atamtafsiria hii interview afu mimi maisha yangu yatakuwa ya tabu. Mwanangu anahitaji pampers na maziwa ni bei ghali. Achana nayo.
Sawa. Okay, una kipi cha kumwambia Billnass kwenye mwaka wake mpya ambao ameuongeza leo?
Kwanza happy birthday kwake mke wangu. Aishi maisha marefu and ufamilia uendelee pia. Nahisi mapenzi yao yameinspire watu wengi. Waendelee hivyo hivyo. Kugombana tunaamini kupo, wagombane, washikiane mapanga, lakini vitu viwe private, visiwe public. Wasiache watu wakajua manyakunyaku wakajua. We believe kwamba kuna quarrels kwenye relationship. So let them keep private.
Mara ngapi ushapokea kesi za Nandy na Billnass pengine ukasuluhisha?
Siwezi kusuluhisha kwa sababu mimi yule ni kama kakaangu. Unajua ni Mchaga mwenzangu na sisi kwa Wachaga hatutakagi hayo mambo. Kwa hiyo sisuluhishagi, mimi naongeaga tu na shoga yangu sababu najua na mdomo, naambia hapa wewe ni una mdomo, hapa hapana. Kwa mimi sana sana nina Nandy.
Basi sawa, tuende tukapumzike, tuendelee kuenjoy tuone ambacho kimetuleta hapa.